Hii maneno ni mara ya pili. Iko wakati aonyesha mimi Rais Ruto atakuwa president ya Kenya. Ruto atakuwa president ya Kenya. Leo tarehe ya jana tarehe 22. So mimi ni mtu ya kuomba kuanzia saa 8 mpaka saa 10. So Mungu akanionyesha watu watatu. Alionyesha mimi Ruto, mbunge ya kanisa naitwa Lutwale. Akasema hawa watu nimechagua kuongoza Kenya hii. Akasema tena hawa watu watatu ni watu nina nimepatia kuongoza Kenya, kuongoza watu wangu wa Kenya. Alafu akasema, akaonyesha mimi ya Ruto. Akasema Ruto, mwambie Ruto asomea. Asomea wala watu vile wamefanyiwa. Somea vile watu amevuruta wewe, vile unaongelesha wewe mabaya, vile umefanya wewe kila kitu nimefanyia wewe. Anasema Mungu anasema mwambie Ruto somea hawa. Somea hawa Yerobsis, alafu nyamaza kusikie kutoka kwa Mungu. Mungu alisema niko pamoja na Ruto. Mungu alisema ninatembea na wewe. Anasema natembea na wewe kwa sababu wewe Ruto atakuwa baraka ya Kenya. Atakuwa baraka ya Kenya. Kwa hivyo ndugu Mheshimiwa Deputy President, nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda zaidi. Kaa kama Joseph. Joseph anataka kupigwa na watoto wao, wa ndugu zao, lakini Mungu alikuwa anatumia. Na Mungu alitumia Joseph mpaka anakuja kulisha ndugu zao, mpaka anakuwa baraka kwa Yakobo. Hata wewe ndugu yangu utakuwa baraka katika Kenya. Watu wengi katika dunia watakimbilia Kenya kupitia wewe. Watu wengi sana ulimwengu atakuona kwa sababu Mungu amesema ni wewe ni ya baraka katika Kenya hii. Kwa hivyo ndugu yangu Deputy President, nataka nikwambie ndugu, wewe nimebarikiwa. Wewe uko baraka sana katika Kenya hii, na wewe utakaa na Mungu pamoja. So maombi yangu kila siku ninakuombea. Kama ningepika pale weko, kama ningepata na namba yako, ningekuwa nimekupikia. Kwa sababu Mungu anaongea na mimi leo mara ya pili. Nataka moja lenjini Deputy President. Chamin Jehova. Chamin Jehova. Yero nyichikat biik tugul, nyichikat biik tugul, chikelelun tugul tugul. Amu Kenya hii anategemea wewe. Kwa hivyo Mungu hawezi wacha wewe. Moja lenjini Mungu hawezi wacha wewe. Angolenji President, penda Ruto. Kama umekosea wewe, wewe penda yeye. Na usomee. Kama umekosa somea yeye. Na kaa pamoja na yeye. Bila alipiga magoti Kasarani. Mungu alisema lipaka nyuma mafuta siku hiyo. Wakati alipiga magoti Kasarani. Na Mungu aliona, na Mungu alifurahia kiongozi wenu pamoja na Ruto. Mungu alipenda hiyo kiongozi yenu. Wewe na Raila na Ruto na Uhuru. Mungu anapenda hiyo. Mungu amependa kiongozi yenu. Kwa hivyo nataka kuambia nyinyi, nyinyi ni baraka kwa Kenya. Nchi ya nje atakimbilia Kenya kwa sababu nyinyi wawili. Nyinyi wawili. Kwa hivyo fanya uhusiano moja na Ruto na Duale. Hiyo mbunge ya Garissa. Kaeni pamoja na usome. Na uite kama watoto wako. Rais yangu ita kama watoto wako. Na kuongelesha jamii ya Jubilee. Usipunge nchi watu ya Jubilee. Hiyo ni watu Mungu amekupatia. Ongoza hawa na kupenda hawa. Katika moyo wako. Hao watu katika moyo wako. Hao watu nakupenda. Hao watu ya Jubilee nakupenda Bwana President. Ruto naongoza na wale wote wabunge wote ya Jubilee anakupenda sana. Na wananchi wote ya Kenya anakupenda. Wananchi wote wa Kenya anakupenda. Anakupenda kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya baraka zako. Wakati wote umefanya wa Kenya. Wa Kenya kama sisi, kama watu ya Baringo, tumepata stima, tumepata barabara mzuri ya kwenda Barwessa, ya kwenda mpaka Barwessa, Bartabwa. Tumepata barabara mzuri Bwana Rais.
Umefanyia sisi kazi mzuri. Kwa hivyo ndugu yangu, nataka naomba rais yangu kabisa, tukae na wachie Mungu atawale, wachie Mungu. Na naomba kunyenyekea, wache kanisa, ninaomba kabisa, wache kanisa, fungua kanisa, na tutajipanga, tutavaa mask, tutakuwa na ya kusafisha mkono, tutakuwa na vitu hatua mita 3 mita 3. Kwa hivyo fungulia sisi kanisa rais, fungua kanisa rais, fungua kanisa, sisi naenda kubudu, tunaombea kanisa, tunaombea serikali yetu, tunaombea taifa yetu, tunakuombea kwa kanisa ndani. Kwa hivyo rais yangu, wache Mungu kubariki, wache Mungu kubariki pamoja na deputy yako, pamoja na wabunge wote, hata wale chaguliwa jana, wote ni wako, wote ni wako, wote tafanya kazi ya serikali ya Kenya kwa chini yako yote. Kwa hivyo tunasema asante kwa sababu ya upendo ya Mungu unakutanisha nyinyi kwa pamoja. Asante sana, wacha Mungu abariki nyinyi. Mheshimiwa Rais, ninaomba kunyenyekea. Wabunge ya Jubilee yote hapana bunge nje, kwa sababu Mungu alikupatia hawa watu ya Jubilee. Hawa watu Mungu alikupangia kuanzia MPs tugul chebo Kenya chebo Jubilee kukoni Mungu. Sasa president yangu, usiwache MPs ya Jubilee nje. Hao watu ni watoto wako na walikaa pamoja na wewe mpaka wa leo wanakaa pamoja na wewe. Kwa hivyo usifunge nje, usifunge nje. MPs sote ya Jubilee wakae ndani ya Jubilee pamoja na wewe, pamoja na wewe, usifunge nje. Wale watu wote wale saa hii umeingia ndani, hakuna mtu hata Western tu, watu wa Kisumu, hakuna watu walipigia kura Jubilee. Wale wana wewe unataka kuongoza.